Naam, karibu katika simulizi inayoitwa More Than Pain, zaidi ya maumivu. Naitwa Leila Abduri. Ni binti niliyotokea kwenye familia ya kipato cha kawaida sana. Ni Mzanzibari. Nilibahatika kusoma mpaka kidato cha 4 tu. Sikufanikiwa kuendelea na elimu. Na baada ya kukaa nyumbani mwaka mzima bila kufanya chochote kile, ndipo nilipoomba wazazi wangu kutafuta kazi ili niweze kujikimu kwa mambo madogo madogo tu. Baba yangu aligoma katakata kabisa. Mzee wangu ni yule mtu ambaye aliyejua sana dini na kufuata msahafu unavyosema kwamba mwanamke haruhusiwi kufanya kazi. Kazi yake yeye ni kumhudumia mumewe tu na kuiangalia familia. Hata mama yangu alikuwa haruhusiwi kufanya kazi yoyote ile, hata kuuza maandazi hakuruhusiwa kabisa. Hali hiyo ilisababisha ugumu wa maisha nyumbani, maana familia nzima tulikuwa tunamtegemea baba. Yeye atafute ndo atuletee tule, yeye ndo atahudumia kila kitu. Kwa hiyo pesa ikawa haina mzunguko wote ule wa kufanya maendeleo mengine kutokana na kipato chake kuwa cha chini sana. Basi baada ya kumwambia baba kuhusu kazi, alikataa kabisa. Aliniambia kama nimechoka kukaa nyumbani basi nitafutie mwanaume wa kunioa na nikatengeneza maisha mimi na familia yangu. Sikutaka kuisikia wakati ule habari za kuweza kuolewa, na ndo kwanza nilikuwa nimetimiza miaka 18 tu. Nilijaribu kumsihi baba na kumwambia kuwa nitafanya kwa ajili ya familia, endapo nitapata kazi basi mshahara nitakuwa nampa yeye wa kuweza kufanya maendeleo ya pale nyumbani. Lakini baba aliendelea kunikazia tu, hakutaka kunielewa chochote kile. Aliniambia siwezi kumpangia kama dada zangu waliolewa na miaka 16, iweje mimi niseme bado mdogo wakati nishakuwa ni mtu mzima tayari. Nililia sana, lakini ilikuwa ni ngumu sana kunielewa kwa baba. Mama yetu hakuwa na kauli yoyote ile mbele ya baba. Yaani liwe zuri liwe baya, yeye hana la kusema kabisa. Basi nakumbuka nilianza kuomba watu wanitafutie kazi. Kuna rafiki yangu mmoja hivi wa kike, tulimaliza wote sekondari. Alikuwa anafanya kazi za hoteli kitengo cha usafi. Aliniambia kuwa kuna nafasi za kazi zimetoka, kunahitajika mabinti watano tu kwa ajili ya kuweza kufua. Nilimwomba niunganishe naye na kweli nilipata kazi kiurahisi kabisa. Issue ilikuwa ni kumweleza mzee. Yaani sikuelewa nitamwelezaje baba. Nakumbuka siku niliyopata kazi nilirudi nyumbani nikiwa mwingi wa furaha. Nilimweleza mama, hata yeye pia alikuwa na furaha, ila kibembe ni mzee. Nilimwomba mama tuifanye siri tusimwambie baba. Kwa kuwa kazini tulikuwa tunaingia saa 2 hivi na kutoka ni saa 10 jioni. Na baba yeye akitoka asubuhi saa 12 kurudi kwake ni usiku kuanzia saa 2. Basi tulikubaliana na mama tuifanye siri. Na baada ya kupokea mshahara ndio tumwambie baba, maana akiona hela huenda itakuwa ni rahisi sana kuniruhusu mimi kuendelea na kazi. Basi sasa rasmi nilianza kazi. Nilifanya kwa juhudi zote, japo kazi ya kufua inahitaji moyo sana. Yaani kuna wageni wengine sio wastaarabu kabisa. Wanabwaga mpaka miuchafu yao kwenye mashuka, yani acheni tu. Umaskini ni utumwa jamani. Haya bwana. Lakini nilipambana kufanya kazi kwa juhudi ili kuifanya familia yangu kiuchumi iinuke walau hata kidogo. Baada ya mwezi mmoja tangu nianze kazi hapo hotelini, nilipokea mshahara wangu 200,000 kamili. Basi tulishauriana na mama tumpe baba 150,000, 50,000 niichukue mie. Lakini sikutaka kumwacha mama mikono mitupu. Ile 50,000 nilimpa yeye, mimi nikabaki mikono mitupu kabisa. Usiku baada ya baba kurudi, nilimwomba kuzungumza naye. Baba yangu, kwanza nitangulize msamaha. Nisamehe baba yangu, nimekiuka amri zako. Umefanyaje mwanangu Raila? Baba aliniuliza kwa upole sana. Ni kweli mzee wangu ni mpole, lakini hana mambo mengi nikienda sawa naye.
Nilitoa ile hela 150,000 kwenye mfuko wangu wa dela nilikuwa nimevaa, nimepiga magoti mbele ya baba na kuinamisha kichwa changu chini kwa adabu, huku nikiwa nimemnyoshea baba zile pesa. Baba, hizi pesa ninakupa wewe ni mshahara wangu wa mwezi mzima. Nilikuficha baba, ila kiukweli ninafanya kazi. Naomba baba yangu zipokee tafadhali. Hata kama sasa hivi hatuna shida, ila tuweke akiba kwa kesho yetu. Baba, nakuahidi sitokuangusha. Najua unahisi binti yako nitaharibikiwa, ila nakuahidi baba, nitajitunza baba yangu, sitokuletea aibu yoyote ile. Niliongea hayo huku nikiwa nalia Leila mimi. Baba alinitazama kwa muda mrefu bila kupokea zile pesa, na mimi niliendelea kumsihi azipokee tu. Basi taratibu alinyanyua mikono yake na kuzipokea. Aliniambia niinuke pale chini na nikae kwenye kochi. Nami bila hiana niliinuka na kukaa kwenye kochi. Niliona akihesabu zile pesa, na baada ya kumaliza kuzihesabu alichambua noti kadhaa akanikabidhi nichukue. Nilikataa, ila alinilazimisha na nikazichukua. Hiyo 50,000 utaitumia mwenyewe. Ni kweli nilimpa zile pesa, ila roho ilikuwa inauma sana, kwa sababu ninampa ili aniruhusu kufanya kazi na mimi sipati faida yoyote ile. Yaani kama vile nilikuwa ni muongo tu, na wala sio kwamba nilimpa kwa mapenzi yangu. Asante baba yangu kwa kunielewa. Nilimshukuru maana sikuamini kama angeweza kukubali kirahisi hivyo. Ila pesa ina nguvu sana kama mjuavyo, eh? Sawa. Ila sharti langu ni moja tu. Nilitega masikio kumsikiliza ni sharti gani hilo. Leila, utaifanya hiyo kazi kwa miezi 3 tu. Yaani sasa umebakisha miezi 2 tu kwa sababu ushafanya mwezi mmoja. Lakini nishakutafutia mwanaume wa kukuoa na mwezi ujao nafikiria wataleta posa hapa. Wote mimi na mama tulishangaa kwa mshangao wa wazi wazi kabisa. Mama alichukia tabia ya baba kufanya maamuzi ya kuozesha mabinti zake kwa wanaume bila hiari yao. Na ukizingatia wanaume waliooa dada zangu ni wakubwa sana kiumri na waliolewa ndani ya ndoa za mitala zenye ukiwenza. Lakini ndio hivyo, hakuweza kumpinga baba kile alichokiamua. Hakukuwa na pingamizi lolote lile. Lakini baba, mimi sipo. Hata kabla sijamaliza kuongea, mama aliniita kwa ukali. Leila! Alionekana kuchukia sana. Unataka kumpinga baba yako sio? Huna adabu wewe. Nilishangaa, maana sikutegemea kama mama anaweza kuwa upande wa baba, kuruhusu niolewe kirahisi hivyo kabisa. Baba aliinuka na kutoka zake nje. Alituacha mimi na mama pale nikiendelea tu kulia. Mama, mimi sipo tayari kuolewa kwa sasa. Mbona unataka kunikatili kiasi hichi? Mama alinisogelea na kunikumbatia, alianza kunibembeleza. Baada ya kunyamaza, mama aliongea kwa unyonge sana. Mwanangu Leila, mama yako sina kauli kwa baba yako, na hilo nalitambua hata wewe. Unakumbuka dada zako wote wawili kilichowapata? Mama aliniuliza, nami nilifikiria kwa kina kidogo. Nilikukumbuka kuhusu dada Nasla tu, ila kuhusu dada Mariamu sikuwa na kumbukumbu yoyote ile. Maana kipindi anaolewa mimi nilikuwa bado mdogo sana. Leila, dada yako Mariamu aliolewa akiwa na miaka 16 kasoro. Nilipojaribu kumkingia kifua ndipo nilipoleta balaa zaidi hapa nyumbani. Nakumbuka baba yako alimfungia ndani na miezi 3 hakuliona jua mpaka siku anaolewa ndio aliweza kutoka nje. Lakini pia na Nasla pia hivyo hivyo. Naomba usimpinge baba yako, maana naogopa utakuwa mtumwa mwanangu. Mama aliongea kwa upole sana. Sawa mama, nimekuelewa, lakini mimi sitaki kuolewa kwa sasa. Nina malengo yangu, nataka niyatimize kwanza mama. Mimi sikubaliani na huu umaskini wetu kabisa.
Hivi mama, wewe utamani kuwa na nyumba nzuri? Utamani wewe mama? Utamani kuwa na maisha mazuri? Utamani kuwa na gari? Niliongea nikimaanisha kabisa yani. Mpaka mama alishangaa. Mama, mimi sipo tayari kaingia humu ndani. Niliongea huku nikiwa bado nimeziba macho yangu kwa kutumia viganja vyangu vya mikono tu. Na baada ya hapo niligeuka ili kuweza kutoka mule chumbani. Ila nilishangaa nagongana na mtu aliyekuwa nyuma yangu. Nilitoa viganja vya mikono yangu na kumtazama mtu yule. Ila nilibaki kushangaa tu, maana alikuwa ni yule yule kijana. Sijui ilikuwaje mpaka alikaa nyuma yangu. Nilimkwepa ili niweze kupita niondoke, ila aliweza kunizuia. Yaani hata sielewi ilikuwaje jamani. Okay. Kila nikijitahidi aliweza kunizuia. Yaani alinibinua sarakasi 1 2 3, nikawa chali, kifo cha mende kitandani. Kijana yule alikuja na nguvu sio kawaida yani. Na alikuwa sharp yani dakika moja tu ilikuwa mtupu kama nilivyokuwa nimezaliwa. Purukushani ilianza sasa, ila sikuweza kujipambania sana. Kijana yule aliweza kunibaka kinguvu zaidi na kuutoa usichana wangu pale pale. Baada ya kumaliza kuniingilia, ni kama vile akili zake zilikuwa zilimrudi hivi na kuanza kuongea mwenyewe. Shit, nimefanya nini sasa? Alianza kujikagua. Katika kupepesa pepesa macho yake, alishangaa baada ya kuona damu kwenye mashuka. Aliweza kunitazama kwa mshangao sana. Wewe ulikuwa bikira? Aliniuliza swali ili hali majibu anayo. Wakati huo mimi nilikuwa nalia tu na hata kuinuka kutoka nje sikuweza tena. Mungu wangu. Alishika kichwa chake kwa majuto kwa kile alichokifanya. Naomba unisamehe, sikutarajia kufanya hivi. Sijui hata kimenikumba nini. Mpaka najiogopa kwa nini nimekuwa kijana wa ovyo hivi. Aliongea mengi sana na kuniomba sana msamaha. Ila mimi sikuongea chochote kile zaidi ya kuzidisha tu kilio. Nilitaka kuinuka pale kitandani ili niweze kuondoka, ila nilishindwa. Na kama unavyojua maumivu yake, wadada wenzangu nadhani tunaelewana hapa. Basi kijana yule alianza kunisogelea karibu na mimi nilianza kujiburuza kwa kurudi nyuma, maana nilikuwa namuogopa. Lakini kama unavyojua mbio za sakafuni huishia ukingoni. Basi nami nilifika mwisho wa kitanda nikataka kuanguka. Yule kijana aliniwahi na kunishika kiuno na kunizuia nisianguke. Alinitazama machoni kwa muda mrefu sana huku akitabasamu. Basi alinyanyua mkono wake ili aweze kunishika usoni. Niliusukuma mkono wake, na baada ya kumsukuma mkono wake ni kama vile alishuka kidogo. Nikawa nahangaika kuniinuka pale kitandani, lakini ikawa ngumu kwa sababu yeye alikuwa juu ya kifua changu. Taratibu aliniinua na kuniambia kuwa niweze kutulia, kwani hawezi kunifanya vibaya tena. Hata hivyo mpaka kuniingilia ilikuwa ni bahati mbaya tu. Nilikaa kitandani nikijikunyata tu huku nikiendelea kulia. Roho iliniuma sana. Tena iliniuma mno kubakwa. Hata hivyo sikuweza kutembea. Niliweza kupiga kelele kuomba msaada, ila niliona nitajizalilisha tu mwenyewe na kusababisha matatizo mazito. Baada ya ukimya muda mrefu, kijana yule niliuliza, nataka nikaongee na bosi wako aweze kukupa ruhusa ya kwenda nyumbani na kukaa nyumbani muda wa wiki moja hivi, maana hutaweza kufanya kazi kwenye hali kama hii.
Kile alichokuwa ananiongelesha mie wala sikumjibu. Basi nilimwona tu akiweza kuinuka na kutoka nje. Baada ya yeye kutoka nje, nilianza kujivuta na mie kuweza kutoka pale kitandani ili niweze kutoka mule chumbani. Ila ajabu, baada ya kufungua mlango tu au kuweza kufunguka. Kijana yule alikuwa ameufunga kwa nje. Nilinyong'onyea sana na taratibu niliweza kukaa chini pembeni ya mlango pale.
Baada ya muda kidogo mlango ulifunguliwa. Aliingia yule kijana. Alishangaa baada ya kunikuta pale chini mlangoni. Alinitazama kwa muda mdogo kidogo, na kisha alikaa pembeni yangu. Nilianza kumtetemeka tu kwa uoga. Tafadhali usiniogope. Mimi sio tu baya, japo ni ngumu kuamini hilo. Ila naomba usiniogope. Sijakusudia kabisa kukuingilia bila ridhaa yako. Aliongea mengi ila sikumuelewa wala sikumjibu kitu chochote kile. Basi naomba kujisafishe, alafu nikupeleke unapoishi. Nishaongea na bosi wako, amekupa ruhusa ya wiki moja. Nilishtuka kidogo na kujiuliza moyoni mwangu, ina maana kamwambia bosi wangu kuwa amenibaka? Lakini mshtuko wangu aliweza kuuelewa. Usijali, nimemwambia kuwa umeanguka tu ghafla kutokana na kuwa na msongo mkubwa wa mawazo, na ushapatiwa huduma na unaendelea vizuri kidogo. Baada ya kusikia hayo, nilijikongoja, niliingia zangu chooni. Lakini kwa muda huo nilikuwa na maumivu sana, nilinawa kwa tabu kutokana tu na maumivu niliyokuwa nayo. Na baada ya hapo nilitoka chooni, nilivaa nguo, na baada ya kuwa tayari, kijana yule alinishika mkono ili tuweze kuondoka. Hapana, nitaenda tu mwenyewe, niache. Siwezi kuongozana na wewe. Ilikuwa ni kwa mara nyingine tena niliongea, maana muda wote nilikuwa tu nipo kimya. Huwezi kwenda mwenyewe, mimi nitakupeleka mpaka nyumbani kwenu. Nimesema haiwezekani. Najua haiwezekani, ila itabidi iwezekane tu. Nahitaji kuonana na wazazi wako, nahitaji kuweza kuongea nao, lakini kikubwa zaidi nataka nikuoe hata kesho mke wangu. Kijana yule aliongea akiwa serious sana mpaka nilishangaa. Kwa muda akili yangu iliniambia huyo sio mzima, yani ni chizi kabisa. Na ndio maana amenibaka kweli. Sio kosa lake, ni chizi huyo. Umenielewa? Aliniuliza baada ya kuona anamtolea macho tu. Bado sijakuelewa na sihitaji kukuelewa kabisa. Tafadhali achana na maisha yangu basi. Kwa hicho ulichonifanyia kinatosha. Sihitaji tena kuona ukaribu na wewe. Naomba nikuoe please. Aliongea hayo huku akiwa ananikazia machoni. Nilinamisha kichwa changu chini. Sikia nikwambie, mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Nina mchumba na hivi karibuni anaenda kunioa. What? Alishtuka kwa paniki mpaka nilishangaa huyu vipi tena? Serious, wewe ni mchumba wa mtu? Ndio. Kwa muda huo ukimya ulitawala sana kwa dakika kadhaa hivi. Na baadaye ukimya kijana aliuvunja. Okay. Basi sawa. Twende nikupeleke kwenu. Hapana, nitaenda mwenyewe tu. Hivi wewe binti, mbona mbishi sana? Au unataka nikufungie humu chumbani wiki nzima eti? Si ndio unataka hivyo eh? Aliongea kwa paniki mpaka niliogopa. Sasa sikia nikwambie Lei. Hii ni amri sio ombi. Nitakupeleka mwenyewe nyumbani kwenu. Sitaki unipinge wala ufanye kitu chochote kile. Na muda huo alinishika mkono, sikuwa na ubishi tena. Maana mtu mwenyewe alionekana kuwa ni mtata bara. Nilianza kuongozana naye mpaka nje hotelini. Nilijitahidi kutembea vizuri ili watu wasinishtukie kama ninachechemea. Na huenda ningeacha taharuki kwa wafanyakazi wenzangu, ili sijui ingekuwaje. Na ndio maana nilijikaza sana vile kutembea. Muda kidogo tulifika kwenye parking ya magari. Tulisogelea gari moja wapo. Kijana yule aliufungua mlango wa gari moja la kifahari. Nilipanda na yeye alizunguka upande wa pili kwa dereva. Alipanda na aliniomba niweze kumwelekeza njia ya kwenda nyumbani kwetu. Basi aliwasha gari lake, tuliingia kwenye barabara kuu.
Nilianza kumwelekeza. Uzuri kutoka hotelini mpaka nyumbani sio mbali sana. Kwa mimi nilikuwa natembea tu kwa miguu kwenda na kurudi. Ilikuwa ni mwendo kama wa dakika 15 hivi na tulifika mtaani kwetu. Nilimwambia asimamishe gari. Naomba usimamishe gari, tumefika. Tafadhali, nakuomba sana, naomba uishie hapa hapa. Usifike nyumbani kwetu. Kama nilivyokuambia, mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Kuongozana na mwanaume mwingine tena asiyekuwa ni ndugu yangu ni kosa kubwa sana kwetu. Na hasa unavyojua sisi asili yetu huku Zanzibar tulivyo. Alikaa kimya kwa muda mrefu, kama vile alikuwa anafikiria kitu hivi. Aliuliza tena jina langu naitwa nani? Nilimjibu naitwa Leila. Shika hizi pesa basi Lei. Za nini? Utanunua hata supu unywe ili uimarishe hali yako kwa haraka zaidi na uweze kurudi kazini, uendelee na kazi. Hapana, asante nashukuru. Naomba usisamee. Naomba unisamee. Najua nimekukosea, tafadhali. Naomba tu usifanyie. Naomba unisamee. Najua nimekukosea sana, tafadhali. Naomba unisamee sana Leila. Usijali, nimekusamehe muda sana. Nilimjibu mdomoni tu, ila moyoni mwangu nilimchukia mno. Ila sikutaka tu mambo mengi yaendelee pale nje. Na bado nipo mikononi mwake. Kwa hiyo sikutaka hata kumbishia, na kwa maana yeye alivyokuwa vile mtata, basi nilizidi tu kuogopa. Sawa, nashukuru kwa mama umenisamehe. Ila ukitaka nihakikishe kama kweli umenisamehe, basi pokea hizi pesa. Na kama hutaki tutaongozana mpaka nyumbani kwenu. Baada ya kusikia tutaongozana mpaka nyumbani, nikaona isiwe shida sana. Acha nichukue zile pesa tu. Nilizipokea zile pesa na kuziweka kwenye mkoba wangu. Naitwa Fahimu, unaweza kwenda sasa. Ila kuwa makini. Aliongea hayo na baada ya hapo aliniblock ule mlango. Nilifungua na kushuka kwenye lile gari. Nilianza kutembea haraka haraka huku nageuka nyuma kuhofia kuwa huenda alikuwa ananifuata. Lakini uzuri haikuwa hivyo. Fahimu alikuwa tu ametulia ndani ya gari huku akiwa ananiangalia kwa tabasamu kubwa sana. Nilifika nyumbani na moja kwa moja nilielekea chumbani kwangu. Ni kijana mzuri wa sura hata umbo, na anaonekana kuwa ni kijana mwema tu. Ila sitaki kuamini kama ni mtu mzuri ili hali amenibaka. Nilifungua pochi yangu, nilitoa zile pesa na ndipo nilishtuka baada ya kuona nimeshika pesa nyingi sana ambazo kiukweli sikuwahi kuweza kushika. Nilianza kuzihesabu. Zilikuwa ni 500,000 kamili. Mbona ni pesa nyingi hivi? Ina maana pesa hizi zote amenipa mimi? Lakini muda huo bado nazidi kutafakari na kushangaa. Nilisikia mlango ukiwa unaguswa. Haraka nilizingiza zile pesa kwenye mkoba wangu na kujilaza kitandani. Kulikoni tena binti yangu? Leo mbona ni asubuhi sana hivi umerudi? Aliniuliza mama na baada ya kuingia tu chumbani. Naumwa mama, ndio maana nimerudi mapema hivi. Pole mwanangu, nini tatizo? Ni homa tu mama. Pole sana mwanangu. Basi ngoja nikakuchukulia hata panado pale unywe. Mama alitoka chumbani na kuniacha peke yangu. Aisee, mpaka naogopa hizi pesa. Bora kuzirudisha tu kulikoni kunyonywa damu hapa ndani. Hivi pesa kweli hizi zote Leila mimi nazipeleka wapi? Hapana, nitazitunza mpaka ni siku ambayo nakwenda kazini nikampe hela zake. Vibura vina madhara. Lakini muda huo bado nazidi kufikiria. Mama alikuja alinipa dawa. Nikanywa na baada ya hapo aliniambia nipumzike. Yeye yupo nje anaandaa chakula cha mchana. Nilikaa chumbani wiki nzima nikiwa na zile pesa na sikuitumia hata senti moja. Na wala mama hakunishtukia kwa chochote kile kuwa nina pesa pale ndani. Baada ya wiki kuisha nilirejea kazini nikiwa nimepona kabisa. Na sikutaka kuilaza damu wala nini. Baada ya kufika tu kazini nilivaa sare moja kwa moja nilielekea kwenye chumba cha Fahimu. Nilibisha hodi na kisha nikaruhusiwa kuingia.
Nilifungua mlango na kuingia chumbani mule. Hata sikuamini baada ya kile ambacho nilichokutwa pale chumbani. Sikuamini baada ya kumkuta mtu mwingine tofauti na Faimu. Alikuwa ni mbaba wa makamo hivi. Nilihisi huenda nimekosea labda chumba. Samahani, nimekuja kuchukua mashuka humu ndani. Ilikuwa ni baada ya kumsalimia yule baba, nilimwambia nini kimenileta pale. Okay. Alinijibu na kuendelea kuchezea laptop yake. Nilichukua mashuka nikatoka zangu mule chumbani. Niliangalia tena namba ya kile chumba, wala sikuwa nimekosea. Da? Ina maana ameondoka au? Sasa nitampataje? Naogopa asije akanikuta mabaraa bure. Welela, mbona unaongea peke yako? Ilikuwa ni sauti ya rafiki yangu Umi aliyeniuliza baada tu ya kunisogelea karibu na kugundua kuwa nilikuwa tunaongea peke yangu. Amna chochote kile. Una shida gani besti? Amna, nipo sawa tu. Okay, unaendeleaje? Maana nilishangaa, ilikuwa ni ghafla tu kupokea taarifa zako kuwa ulianguka ghafla. Kwa sasa niko vizuri. Na ndio maana mpaka sasa niko hapa besti yangu. Alafu nilikuona siku ile ulivyokuwa unaondoka na yule mkaka mzuri. Alikupeleka mpaka nyumbani au? Umi aliuliza kwa kunidadisi kama vile kuna kitu alihitaji kukifahamu zaidi. Ndio, alinipeleka mpaka nyumbani. Hongera besti. Naona kama vile umeokota dodo chini ya mwarobaini hivi. Hakika ni mkaka mzuri sana na mwenye umbo la kuvutia jamani. We acha tu yani. Hapana, alinisaidia tu wala simfahamiani naye mimi. Naona ilikuwa tu ni bahati mbaya kukutana naye. Na ndio maana hata alivyoondoka sijui kaondokaje ondokaje. Tuachane kwanza na hayo mambo, lakini ni muda wa kazi saizi. Hata hivyo bado yupo, hajaondoka. Umi aliniambia. Nilishtuka kidogo na kumuuliza, unasema yupo? Ndiyo yupo. Yupo wapi? Mbona sijamuona na alichukua kile chumba pale? Nilimuuliza Umi kama vile nimevurugwa mpaka alinishtukia. Relax bestie. Mbona kama vile umepagawa hivi? Amna bwana, sema sijategemea kama ataendelea kuwepo hapa. Na nimemkosa kwenye chumba hiki. Nilitaka nimshukuru tu kwa wema wake. Ni kweli yupo Umi? Ya, yupo. Nenda juu ghorofa la 4 chumba namba 57. Nasikia siku hiyo hiyo tu baada ya wewe kuondoka chumbani kwake, aliomba abadilishiwe chumba pia. Sawa, shika haya mashuka basi na kuja hapo. Nilimkabidhi yale mashuka Umi. Nilianza kukimbia kuelekea ghorofa la 4. Umi alibaki tu akinishangaa kama vile mtu ambaye haelewi chochote kile ambacho kinaendelea. Alibaki tu akiniduaa na kunishangaa nimepatwa na nini. Wewe acha tu. Kwa muda kweli akili yangu ilikuwa nawaza kitu kimoja tu, isije kanikuta balaa jingine. Nilifika juu ghorofa la 4 chumba namba 57. Nilifungua mlango kwa pupa nikazama ndani bila hodi. Nilimkuta Faimu akiwa anamalizia kufunga vishikisho vyake vya shati lake lile. Nilikuwa na hema kwa kasi sana, yani ile balaa. Maana sio kwa mbio zile jamani. Yani kama vile ni Usain Bolt hivi. Leila aliniita kwa mshangao maana hakutarajia kuniona hapo. Nilihema kwa muda mrefu mpaka nikainama na kushika magoti yangu. Faimu alinifuata pale na kunisimamisha. Na kisha alinikarisha kitandani. Akachukua taulo na kuanza kunipepea, maana nilikuwa na hema kwa kasi sana, yani kama vile ni mtu mwenye pressure. Baada ya kunipepea kwa muda kidogo nilitulia na Faimu aliacha kunipepea. Alikuwa amesimama mbele yangu ananitazama tu. Samahani kwa kuingia bila ruhusa yako Faimu. Usijali, japo umeniogopesha kidogo. Niambie, kuna shida gani Leila? Hapana, ila nimekuletea mzigo wako huu hapa. Nilitoa zile pesa kwenye mfuko wangu wa gauni nililokuwa nimelivaa. Nikamnyoshea Faimu ili aweze kuzipokea. Pesa zangu kivipi? Faimu, hizi ni pesa zako ulizonipa siku ile.
Nimeamua kuzirudisha kama zilivyokuwa. Naomba uzipokee please, na uzihesabu kama kweli zipo kamili. Sijala hata senti yako 100. Naamini zipo kama ulivyonipa Fahim, si ndio? Lakini nilikupa sasa wewe tu, na nilikupa bila kitu chochote kile. Kwa nini zirudishe tena? Fahim, unanipaje pesa nyingi kiasi hichi? Hata ukisema unigeuke siwezi kuzirudisha hizi pesa. Kama nitakuwa nimezitumia siwezi rudisha hata simu 100 yako. Nilivyopokea sikujua kama ni pesa nyingi kiasi hichi. Nilijua labda ni 50,000 tu. Siwezi kupokea pesa nyingi kiasi hiki kama sio malipo ya kazi yangu. Hivi Leila, wewe ni mwanamke waje lakini? Mbona unanishangaza sana? Fahim, huu ni muda wa kazi please. Pesa zako hizi hapa, sitaki mabaraa mimi. Niliziweka zile hela kitandani na baada ya hapo nilianza kuondoka. Ila kabla hata sijatoka mule chumbani, Fahim aliniita. Kwa hiyo umekataa nisikuoe, hata pesa zangu pia hutaki, si ndio? Na sijakupa kwa ubaya. Nilikupa kama pole tu kwa kile ambacho niliweza kukufanyia cha kitu cha kibaya. Sikumjibu zaidi ya kutoka mule chumbani. Pindi natoka mule chumbani nilikutana na Umi amebana mlangoni. Ni dhahiri kuwa alisikia maongezi yote tuliyokuwa tukiongea na Fahim. Alinishika mkono na kuanza kunivuta kwa pupa sana. Alinivuta mpaka kwenye kona akanibananisha hapo. Usiniambie kama yule mkaka mzuri anataka kukuona umekataa. Sio kweli, nilimjibu Umi huku nikiangalia pembezoni. Leila, nimesikia kila kitu, huwezi nidanganya chochote kile. Yaani mbio zote zile kumbe ulikuwa unarudisha pesa shuga yangu. Si bora ungenipa hata mie. Yaani Leila, maisha yenyewe haya tunayoishi ya kuungaunga tu. Alafu unarudisha pesa kwa mtu ambaye aliyokupa mwenyewe na wala hujamwibia. Una akili kweli wewe? Umi, tafadhali, naomba tuishie hapa hapa. Ni muda wa kazi weti. Najua, ila unachezea bahati shoga yangu. Lakini kwa unakujua kuwa bahati haiji mara mbili. Mkaka watu ametaka hadi kukuoa, ila umemgomea. Na ni mzuri haswa, hakuna mwanamke ambaye asiyetamani kuwa naye. Na bado ana hela, lakini bado hata uelewi chochote kile. Kweli wenye bahati ndio hao wanazichezeaga. Laiti mimi ndio ningekuwa ni wewe, wala hata nisingefikiria mara mbili. Wala hata mara moja yenyewe kwanza nisingeifikiria kabisa. Ningekubali kuolewa na niondoke naye, na kisha niondoke na haya mateso ambayo tunayapata hapa kwenye hizi kazi. Au wewe mwenzangu upitie haya ninayopitia mie, si ndio eh? Umi jamani, mbona unaongea sana? Sio unaongea sana Leila, ila kweli ndio huo. Kazi zetu ni ngumu sana, kubakwa ni nje nje tu yani. Tunanyanyasika sana kingono, alafu mwenzangu unapata bahati ya kuolewa na mtu wa maana vile, unakataa. Kweli Leila? Unataka kazi gani labda? Au unataka ishi na unataka kuishi vipi? Au unataka kuozeshwa kama dada zako eh? Aya, endelea mama. Kulingia tu wanaume, ila umeniuzi sana leo yani. Ujui tu. Siku nyingine ukipewa hela hiyo niletee mimi, kama wewe hauwezi kuzitumia, sawa? Aliongea Umi kwa maneno ya machungu sana hayo. Na baada ya hapo aliondoka na kuniacha nimesimama kama sanamu la michendini pale. Niliondoka na kwenda kuendelea na majukumu yangu. Jioni niliondoka na kurudi nyumbani tena. Nilifika nyumbani na nikaenda kujipumzisha kitandani na kutafakari juu tu ya maisha yangu. Bado mwezi mmoja niolewe. Mwanaume mwenyewe anayetaka kunioa mpaka sasa sijamfahamu. Mara mama aliingia chumbani kwangu na alinikuta mbali kimawazo. We Leila, aliniita kwa nguvu sana. Abe mama, unawaza nini? Amna mama, ni kuchoka tu na kazi, hakuna kingine. Pole binti yangu, najua unachoka sana na kama kazi ni ngumu sana ni bora kuacha tu basi mwanangu, sawa eh? Usijali mama, nitazoea tu. Hata hivyo siku zenyewe hazifanani.
Leo unaweza kukuta ni kazi ngumu, lakini kesho ikawa ni nyepesi tu. Kuna siku nzuri na kuna siku mbaya. Changamoto zipo ila za kawaida tu, zinavumilika mama yangu. Sawa. Sasa hivi mwanangu, jana usiku baba yako alinizungumzisha mambo ya harusi yako na mahari ameshaipanga ni 700,000. Na kwa mahari hiyo ni lazima uwe binti Kigore. Eti mwanangu, wewe si bado bikira eh? Mama aliposema mambo ya bikira nilishiwa pozi kabisa. Niliamua kumdanganya mama na kubali kuwa mimi ni bado ni bikira. Mama alifurahi na kunipa hongera kwa kujifunza. Lakini mama, ina maana na wewe umemuunga mkono baba? Umeona bora niolewe, sio? Mimi sipo tayari kuolewa kwanza na mwanaume nisiyemfahamu tena. Sio hivyo mwanangu, ila nimekufikishia habari tu, ila sio kama napenda wewe kuolewa. Ila kumshinda baba yako si kazi rahisi sana. Kwa hiyo unatakiwa kujipanga, liwalo na liwe. Kumpinga baba yako kwa kimya kimya, hata kwa vitendo, mimi siwezi mwanangu. Kama wewe unaweza jipambania tu, ila kuwa makini sana na kusii mwanangu, sawa Laila? Mama aliongea hayo na baada ya hapo alitoka chumbani kwangu akaniacha peke yangu pale ndani. Sikutaka kujiumiza sana kichwa kuyawaza hayo, akili yangu ilikuwa ishachoka sana. Nilichukua mkoba wangu ili nitoe simu yangu, yani kile kisusalu changu, nimpigie dada yangu Nasla, maana yeye pia alikuwa upande wangu. Hakutaka kabisa niolewe na mwanaume nisiyemfahamu kutokana tu na changamoto anazozipitia yeye kwenye ndoa yake. Wakati natoa simu kwenye mkoba wangu, nikahisi kama nimeshika kitu. Niliutanua ule mkoba, nilishangaa baada ya kuona karatasi mule ndani. Nilitoa ile karatasi. Ilikuwa imekunjwa hivi. Nikaikunjua na kuikuta ndani yake kuna maandishi kwenye ile karatasi. Taratibu nilianza kuisoma. Hello mrembo Raila, mimi ni Fahimu, mwanaume wako wa kwanza kukujuza. Kwanza naomba nitangulize samahani kwa kile nilichokufanyia. Sikufanya kwa makusudi. Nilikuwa kwenye hali mbaya sana, niwie radhi na unisamehe bure tu. Nilipenda nikuoe kabisa ili uwe mke wangu, ila umekuwa mgumu kama vile unavyoniambia kuwa wewe ni mke wa mtu mtarajiwa na umeshatolewa na mahari, bado tu ndoa. Mimi leo hii jioni naondoka kurudi Tanzania bara, ndio huko ninapoishi. Lakini Zanzibar nilikuja tu kwa mapumziko tu ya muda mfupi. Nakutakia kila la heri kwenye safari yako mpya ya maisha yako ya ndoa. Tambua unaishi moyoni mwangu bado na nakupenda sana Leila. Nilimaliza kusoma ule ujumbe, nilishusha pumzi ndefu sana. Hata kumpigia simu dada tena nikasahau. Nijikuta tu moyo unaniuma sana kwa muda ule. Kwa nini Fahimu? Kwa nini lakini? Ina maana kweli unaondoka na uenda umeshaondoka sasa hivi. Nijikuta tu natamani kuonana na Fahimu muda ule. Natamani kuongea naye, ila sikuwa na namna yoyote ile. Hatimaye siku iliisha na kesho iliweza kufika. Niliamka mapema siku hiyo kuliko siku zote pale nyumbani. Nilijiandaa na moja kwa moja nilielekea kazini pasipo kuvaa sare za kazini. Nilipandisha moja kwa moja mpaka juu ghorofa la 4 chumba namba 57. Niligonga lakini palikuwa ni kimya sana. Nilijaribu kufungua mlango lakini haukuweza kufunguka. Au amelala bado? Hivi ni kweli anaweza kuwa ameondoka sasa hivi? Hapana. Hebu kwanza nirudi mpaka chini mapokezi. Dada Nei, una funguo za chumba namba 57? Maana nimeenda nagonga afungue mlango na hata kuitikia haitikii. Dada Nei aliniangalia kwa muda kidogo kama vile ananichunguza, zeni akaongea. Umefika muda gani Leila? Ina maana umeanza kuwagongea wageni sasa hivi? Sasa hivi ni saa 1 kasoro na sio muda wa kuanza kazi yako wewe. Na hata sare zako haujaweza kuvaa. Upo sawa kweli Leila?
Nilinywea kidogo, maana niona dada Nei ameshanishtukia kiaina. Amna dada Nei. Sawa. Aliyekodi chumba namba 57 alitoka jana jioni majira ya saa 1 hivi. Chumba bado akijapata mteja na funguo hizi hapa. Dada Nei alizungumza hayo na kunionyesha funguo. Niliishiwa pozi kabisa. Nilihisi miguu kuishiwa nguvu, ila nijikaza tu ili nisilete taharuki pale. Basi niliondoka bila kumwaga dada Nei. Nilifika chumba tunachobadilishia nguo. Nilikaa chini nikaanza kulia tu mwenyewe. Hata sijui nini kilikuwa kinaniliza. Sijui namlilia Faimu au nalilia nini. Nililia kwa muda mrefu. Nilikuja kushtuliwa tu na mfanyakazi mwenzangu. Japo sikuwa na ukaribu naye sana, ila tulikuwa tunafahamiana tu kama mfanyakazi mwenzangu. Dada, unalia nini? Nilishtuka na kunyanyuka pale chini. Amna sili, nilimjibu na kuzugua tu kama vile natafuta sare zangu, na yeye hakutaka kunifuatilia sana. Alivaa sare zake na kutoka, akaniacha navaa pia. Nilimaliza kuvaa kwa unyonge sana na kisha nikaanza kufanya majukumu yangu, ila siku hiyo nilikuwa nimepooza sana. Jioni nilirudi nyumbani, nilikuwa mnyonge mno. Mama aliniuliza nini shida. Nilimwambia tu sijisikii vizuri, tumbo tu linaniuma. Mwezi mwingine tena nilipokea mshahara wangu kama kawaida. Nilimpa mama 50,000, baba nilimpa 150,000. Nilitegemea baada ya kumpa hiyo 150,000 atanirejeshea 50,000 kama ilivyokuwa awali, ila alinipa 10,000 tu na kuniambia hakuna kwenda kazini tena, natakiwa nikae kuwa mwari pale nyumbani na kuanza siku hiyo, kwani siku za karibuni nitaweza kuweza kutolewa pesa pale nyumbani ama kuweza kuolewa. Haiwezekani. Nijikuta tu naongea kwa paniki kumpinga baba. Baba aliniangalia kwa hasira sana na kumgeukia mama. Unaona unavyomlea mtoto huyo mjinga hapo? Leo akunipandikia mimi sauti kweli? Sasa kuanzia muda huu huyu mjinga akitoka hapa, yani akitoka kwenye hichi kizingiti cha mlango, utakiona cha mtema kuni. Baba aliongea kwa sauti ya ngurumo haswa, na alipomaliza kuongea aliondoka zake. Umeona sasa mwanangu, yashakuwa makubwa haya, aliongea kwa unyonge huku akiwa ameshika tamaa. Lakini mama, tunaishi kama watumwa mpaka lini? Maana huo ni utumwa mama. Hapana, mi siwezi mama, bora niondoke tu kusikujulikana, nikajitafutia maisha yangu mwenyewe. Leila jamani. Ndio mama, sitaki kuolewa mimi. Ona nafanya kazi na hela nampa, lakini haoni umuhimu wangu hata hivi hata nini. Anang'ang'ania niolewe tu. Sasa nikiolewa mimi yeye anapata wapi hizo hela labda? Au yeye anapata kitu gani? Hizo mali hata zila tu zitaisha tu. Mbona dada zangu wameolewa na mali zao hazikumfikisha popote pale. Ndio kwanza kila siku maisha yanazidi kuwa magumu tu hapa nyumbani. Niliongea kwa uchungu mpaka nililia. Mama alinibembeleza, ila niliona kama na yeye ni wale wale tu, maana kuonesha ujasiri wowote ule na wala kusimama upande wangu kabisa kama mwanae. Kuolewa nitaolewa vile nitakavyo mimi na sio atakavyo mwingine. Niliongea kwa hasira, nikainuka na kuingia zangu chumbani kwangu. Nikajifungia mlango kwa ndani. Nililia sana, ila haikusaidia kitu chochote kile. Kesho yake asubuhi nilijiandaa kama kawaida kwa ajili ya kwenda kazini kwangu. Kabla ya kutoka ndani, mama aliniambia nisitoke. Baba ameshaweka amri zake, la sivyo atakayeumia zaidi ni yeye. Sikutaka kumsikiliza mama, niliondoka zangu tu na kwenda zangu kazini. Jioni ilipofika nilirudi na nilimkuta mama amekaa kinyonge sana. Nilimuuliza shida ni nini. Aliniambia hamna, yuko sawa tu. Basi nami niliingia zangu chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani nilimpigia simu dada Nasla na kumwambia hali ilivyo kwa sasa pale nyumbani. Dada aliumia mno na kusema kuwa mdogo wangu, kwa hali ilipofikia atakayeumia zaidi sio wewe, Bali mama ndiye atakayeumia zaidi. Nadhani ungetumia njia nyingine mbadala ili mama asiumie kwenye hili jambo lako. Namjua baba vizuri alivyo na roho mbaya hasa. Naomba tutumie akili na sio hasira, kama una mapenzi kweli ya mama yetu. Baada ya kusema hayo alikata simu yake. Ilibaki ni maswali mengi sana kichwani kwangu ya kipi nikifanye, lakini sikuweza kupata jibu la maana zaidi. Majira ya saa 1 usiku hivi baba alirudi nyumbani. Nilimsalimia kuniitikia, wala sikujali hata, kwa sababu nilijua tu amenuna. Nikaenda zangu chumbani kwangu na kuendelea na kazi zangu. Baada ya dakika kama 5 hivi nilivyoingia chumbani, ghafla ilianza kusikia mama analia chumbani kwake. Haraka nilitoka chumbani na kwenda mlangoni kwa chumba cha wazazi wangu. Nilisikia tu mijeledi ilivyokuwa inalia na mama alizidi kulia haswa. Mimi na wadogo zangu tulikuwa mlangoni tunagonga kwa nguvu sana ili baba aweze kufungua mlango. Dada, baba atamuua mama, mdogo wangu wa mwisho wa miaka 5 hivi aliongea huku akiwa analia haswa. Huo muda wote nilikuwa namsihi baba aache kumpiga mama, ila kunisikiliza kabisa. Alimpiga kwa muda mrefu sana. Majirani nao walikuwa wameshachoka kuamulia ugomvi kila siku. Walimshauri mama adai taraka, aachane na hiyo ndoa ya mateso, lakini mama aliwaambia kuwa anavumilia yote kwa ajili ya watoto wake. Na je, akiondoka watoto wake wataishi vipi? Na kama unavyojua tena wazazi, hasa watoto wa kike, mara nyingi hawapenda watoto wao wabaki tu kwa mama mwingine. Baada ya muda baba aliweza kufungua mlango. Alinitazama kwa jicho la chuki sana na kuondoka zake. Muda huo wote mimi na wadogo zangu tuliingia chumbani kwa mama. Tulimkuta mama amelala chini sakafuni akiwa amevilia damu kwenye alama za mijeledi. Mdomoni alikuwa amepasuka, damu zikiwa zikimvuja tu. Yaani alimpiga haswa mpaka alikuwa ni mwekundu. Maana mama yangu ni mweupe pe na watoto wote tulichukua rangi yake. Baba alikuwa ni mtu wa rangi ya makunde tu, wanaita hivyo. Mama jamani, kwa nini haya yote? Tulimkumbatia mama na wote tulikuwa tunalia. Nilijua moja kwa moja mimi ndio sababu ya mama kupigwa vile. Nisamehe mama yangu. Inabidi nikubaliane tu na baba kuolewa. Na kuanzia sasa nitakaa ndani kama vile atakavyo baba, ili wewe si uwe salama kabisa kwenye haya maisha. Kwa jinsi hali ya mama ilivyokuwa, ilinibidi tu nijitoe kwa ajili yake. Muda huo mama hata kuongea alikuwa hawezi kabisa. Nilianza kumpa huduma ya kwanza. Nilimfuta zile damu mdomoni na kumpa leso azibe sehemu ambayo jeraha lilikuwepo, ili kuweza kuzuia damu isiendelee kutoka kwa muda mrefu. Baada ya hapo nilienda kuchemsha maji ya moto. Nilimkanda mama yangu na baada ya kumaliza kumkanda aliomba tumpishe aweze kupumzika. Nilikaa sebuleni kumsubiri baba arudi ili niweze kuzungumza naye. Nilipofika saa 5 usiku baba alirudi. Alinikuta bado niko sebuleni tu namsubiri. Nilimwomba kuzungumza naye, alikubali, ila aligoma kukaa. Ongea na kusikiliza. Baba aliruhusu niongee huku yeye akiwa amesimama tu vile vile. Baba, nimekubali vile utakavyo wewe. Naomba usimpige tena mama yangu. Nitafuata amri zako tu kama usemavyo. Sawa. Alinijibu kwa ufupi tu na kaelekea chumbani kwake. Sikuwa na namna zaidi ya kukubali kuolewa ili kumlinda mama yangu. Niliacha kazi na kuanza kukaa ndani kama mwali. Siku moja Umi alinitembelea nyumbani baada tu ya kuona kimya kingi kazini siendi wala nini. Nilimwambia hali halisi. Umi alisikitika sana na kisha akawa anamlaani mzee wangu kwa ukatili anaotufanyia hasa watoto wake wa kike. Muda mwingine nilitamani kutoroka, ila nikifikiria mama yangu nguvu zinaniisha kabisa. Baada ya wiki 2 hivi tangu niache kazi, nilitolewa posa. Na siku ya posa ndipo nilipomfahamu mume wangu mtarajiwa. Alikuwa ni mtu mzima, marika ya baba yangu hivi. Moja kwa moja nilijua naolewa ndoa ya mitara.
Roho iliniuma mno. Yaani mimi Leila kwa uzuri wangu wote huo naolewa na kikongwe. Si bora ningekubali niolewe tu na Faimu. Hakika kwa muda huo nilimkumbuka sana Faimu, mwanamume aliyetoa usichana wangu, ila bado ndo hivyo tena. Imebaki tu story mimi na yeye. Nakumbuka mahari ilitolewa kesh bila ubaifu wowote ule. Taratibu za harusi zilianza, na baada ya wiki mbili hivi hayawi hayawi sasa yakawa. Niliolewa na mzee Masudi, na rasmi Leila nilikuwa mke wa mtu kwa sasa. Niliagana na familia yangu, mama alinisihi niwe mtulivu sana kwenye ndoa yangu na hasa niwe mwenye heshima. Nililia mno kutengana na familia yangu, tena sio kwa kupenda, ni kwa ajili tu ya shinikizo la baba yangu. Upande wa kwetu hakukuwa na sherehe kubwa, ila upande wa mzee Masudi kulikuwa na sherehe kubwa, maana mzee Masudi alikuwa anajiweza kifedha. Kwenye sherehe yetu ya harusi ndipo nilipojua rasmi kuwa mzee Masudi ana wake watatu na mimi ni mke wa nne kwenye hiyo ndoa. Baada ya sherehe kuisha, tulienda hotelini kwa ajili ya kula fungate. Nilikuwa nimechoka sana na chakari chakari za sherehe nzima. Baada ya kufika hotelini na taratibu zote kufanyika, sasa tukiwa chumbani mimi na mzee Masudi. Usiogope, mimi ni mumeo, tupo hapa wawili tu kwa ajili tu ya kufurahia tendo. Naomba tukaoge basi mke wangu. Mzee yule aliongea bila hata aibu yoyote ile. Na hapo ndipo taratibu alianza kuvua nguo zake mbele yangu. Kikweli mzee Masudi hakuwa na aibu hata repe. Nilimchukulia kama baba yangu, lakini yeye alinichukulia mimi kama mke wake na wala sio kama mtoto wake. Alivua kanzu aliyoivaa na baada ya hapo alibaki na singlet pamoja na suruali tu. Mimi nilikuwa nimesimama tu, maana natetemeka kwa uoga mpaka nililowana na jasho. Taratibu nilianza kuhisi kizunguzungu. Miguu nayo ilianza kuishiwa nguvu kabisa. Nikaanza kuona giza mbele yangu, na hapo nilidondoka chini na kupoteza fahamu kabisa. Sikujua nini kinaendelea au nini kiliendelea. Nilipokuja kuzinduka nikajikuta hospitalini. Pembeni yangu alikuwa mzee Masudi. Umemkaje mke wangu? Vipi, unajisikiaje kwa sasa? Mzee Masudi alijiuliza kwa uchangamfu sana, ila kitendo cha kuniita mke wake kilinichefua sana. Sikumjibu, niligeukia zangu pembeni. Na ghafla mlango ulifunguliwa na daktari aliingia ndani. Unajisikiaje sasa binti? Nipo vizuri tu, namshukuru Allah. Oh, sawa. Daktari alimgeukia mzee Masudi na kuongea naye. Kwanza nikupe hongera. Daktari aliongea huku akitabasamu, na mimi nilikuwa makini kuweza kusikiliza. Hongera? Mzee Masudi aliuliza kwa mshangao kidogo. Ya, hongera. Baada ya vipimo tumebaini kuwa mke wako ni mjamzito wa mwezi mmoja. Hana tatizo lolote lile. Hongera sana mzee. Nilishtuka baada tu ya kusikia mkeo ni mjamzito wa mwezi mmoja. Nilikurupuka kitandani kama vile sio mgonjwa. Unasemaje dokta? Nilimuuliza dokta kwa paniki, nikitaka arudie alichokisema. Inawezekana vipi awe mjamzito na wakati nimemwoa leo hii na nimeambiwa kuwa bado ni binti kigori? Dokta alibaki na mshangao na yeye pia. Upendo wangu nilijua tu, kisha umaana tena. Nitaweka wapi sura yangu? Jamani Leila mimi. Lakini muda huo mzee Masudi alinigeukia na kuniuliza, Leila umesikia? Nilinyamaza tu kimya, sikumjibu muda huo. Lakini akili yangu ilikuwa mbali sana. Nilijua ni moja kwa moja mimba ni ya Fahimu, na hata sijui anapoishi, na wala sina mawasiliano naye kwa sasa. Nafanyaje mimi jamani? Dokta, sijawahi kuwa na utani na mtu yoyote yule. Iweje mke wangu awe ni mjamzito na ndo kwanza nimemuoa leo na hata sijashiriki naye tendo? Inakuwaje au inawezekanaje hiyo dokta? Mzee, nadhani hayo maswali ungemuuliza huyo mke wako, maana mimi sina majibu ya kukujibu zaidi ya haya majibu ya vipimo tu hapa. Narudia tena, Mke wako ni mjamzito wa mwezi mmoja. Kama uamini, nenda hospitali nyingine ukapime. Dokta baada ya kusema hayo alitoka na kutuacha wawili tu mule ndani. Hapa kuna kitu hakipo sawa kabisa, na hili haliwezekani. Alinifuata kitandani akanishika mkono na kuniambia tuondoke. Sikujua hata tunaenda wapi. Hofu ilikuwa ni kubwa sana zaidi moyoni mwangu. Nilianza kusali moyoni, ara aweze kuniepusha na mabaya haya. Safari iliishia nje ya jengo kubwa hivi. Niligundua kuwa tupo hospitali tena ya private. Tuliingia ndani ya hospitali ile na moja kwa moja tuliingia kwenye chumba cha dokta mmoja hivi. Mzee Masudi alieleza nini kilituleta pale. Nilifanyiwa vipimo tena, lakini majibu yalirudi ni yale yale kwamba ni mjamzito. Mzee Masudi alinigeukia mara hii, alinitazama kwa hasira sana. Mnajifanya wajanja na wazazi wako, si ndio eh? Sasa pesa hii hailiwi bure. Alinishika mkono wangu kwa nguvu sana na akaanza kunivuta mpaka nje kwenye gari lake. Tulipanda gari na safari ilikuwa ni moja kwa moja mpaka nyumbani kwetu, ikiwa ni majira ya saa 6 usiku hivi. Mlio wa honi ya gari ndio uliowaamsha wazazi wangu na hata majirani pia, maana mzee Masudi alipiga honi kwa fujo haswa, ni kama vile ni ugomvi. Mama na baba walitoka nje, walishangaa, na baadhi ya majirani walikuwa washafika uwanjani kwetu kutaka kujua nini kinaendelea. Mzee Masudi alishuka kwenye gari na baada ya wazazi wangu kutoka nje alizunguka upande wa pili nilipokaa. Alifungua mlango na kunishusha kwa lazima na kunisukuma. Nilidondoka chini na mbele yangu alikuwa ni baba yangu mzazi. Kuna nini mkwe wangu tena? Baba alimuuliza mzee Masudi. Wewe mzee unajifanya mjanja mzee Abdul, si ndio? Mara ngapi nilikuuliza kuwa mwanao bado ni binti kigori na ulikubali kuwa ni kigori? Nilikwambia bora ukamuuliza ili kuniletea majibu. Sasa na baada ya siku moja tu uniletea majibu kuwa binti yako bado ni kigori na hajatumika kabisa. Unajifanya mjanja, si ndio eh? Baba alimwangalia mama kwa mshangao sana na mama aliniangalia mimi kwa mshangao pia. Lakini majirani nao walianza kuteta chini chini. Bora angekuwa ni mtu ametumika tu, ningevumilia, maana binti yenu ni mrembo sana. Shida ni kwamba binti yenu ni mjamzito. Yaani mlitaka kuniuzia mbuzi kwenye gunia, nipakazie mimba ya mwanaume mwingine, si ndio eh? Makatili nyie, shenzi wakubwa. Binti yenu sijamgusa hata upaja wake. Sasa nataka muda huu ni hela yangu tu, kesho mapema. Mzee Masudi aliongea hayo kwa hasira sana. Aliingia kwenye gari lake na baada ya dakika 10 tu alitoka na karatasi mkononi. Alitupa chini ile karatasi na kusema ni taraka yangu, tena ni taraka 3. Na anachotaka sasa ni hela yake tu, kesho bila mbambamba, mapema ataifuata pesa yake. Aibu ilikuwa ni kubwa sana, watu walitucheka. Yaani mtu kaolewa saa 7 mchana mpaka saa 6 usiku anaachika tena kwa talaka 3. Hiyo ni kali ya mwaka. Mzee mwenzangu, naomba tuzungumze basi pembeni kwanza kidogo. Baba aliongea akiwa mdogo sana na kumwomba mzee Masudi uongee kando ili uweze kuyamaliza. Mzee Masudi aligoma na kumwambia anachotaka yeye ni pesa yake tu, 700,000 kesh. Tofauti na hivyo atauza kibanda chetu ili kuweza kufidia pesa yake, akimaanisha kuwa atauza nyumba yetu. Najua kwa sasa pesa umeshaitumia tayari, na hapo ulipo hauna hata senti moja za kunilipa. Nakupa siku 3, pesa yangu naitaka kesho, la sivyo sihitaji lawama yoyote ile. Mzee wewe mshenzi sana, na nitawafunza adabu ili muache utapeli kabisa. Yalikuwa ni maneno ya mwisho ya mzee Masudi. Baada ya kumaliza kuongea hayo, alipanda gari lake na kuiondoa kwa kasi sana. Majirani walikuwa wanatucheka tu, wengine walitutukana, yani ilikuwa ni aibu kweli kweli. Baba alikuwa na hasira sana mpaka akawa anatetemeka kabisa.
Aliingia ndani na kutuacha mimi na mama pale nje, tukiendelea tu kutupiwa maneno na majirani zetu. Nilikuwa nalia sana, sikujua hata nitaanzia wapi kuwaeleza wazazi wangu. Mara nilifuata pale chini. Umetuvua nguo mwanangu, kwa nini lakini Leila? Mama aliongea huku akiwa analia. Mara baba alitoka ndani na mkanda mkononi mwake. Bado upo hapa? Alioniuliza mimi. Nilianza kujikokota taratibu mpaka alipokuwa amesimama. Baba yangu, naomba. Lakini hata kabla sijamaliza kuongea, baba alinitandika na mkanda mkononi mpaka akanichana na damu zilianza kunitoka kwenye mkono. Mume wangu, tafadhali punguza hasira basi, tuongee kwanza na mtoto. Kitendo cha mama kuweza kuniingilia na kunitetea ni kama vile alikuwa amefanya kosa kubwa sana kwa baba. Baba alimfuata na alianza kumtembezea mkongoto na kumshutumu kuwa yeye ndiyo sababu ya yote haya. Ameelea vibaya sana na kusema kuwa tulishirikiana kumdanganya kuwa mimi bado ni bikira, kumbe sivyo. Niliona simtendei haki mama yangu. Niliuvaa ujasiri wa ghafla sana, nikaenda kumkinga mama yangu kwa mbele. Nipige mimi mpaka uniue, ila hamna kosa lolote lile mama ambayo amelifanya. Unamuonea bure tu. Baba, mimi ndiye niliyemdanganya mama kuwa bado ni bikira. Hata mama hakujua lolote lile. Nisemee baba yangu. Nafumba macho, nikifumbua nisikuone mbele yangu na wala nisikuone mbele ya macho yangu. Kuanzia leo usinitambue mimi kama baba yako. Toka hapa. Ilikuwa ni kauli ya baba akiwa ananishutumu na kuniambia niondoke.
Da, baba naye hata hana hata lepe la huruma. Saa 7 kasoro usiku mie nitaenda wapi? Hatuna ndugu karibu. Dada Mariam naye anaishi Pemba na sisi tunaishi Unguja. Dada Nasla anaishi Dar es Salaam, hata sijui sehemu gani, maana sijawahi hata kufika kwake hata kidogo. Kwa muda wote huo nilikuwa tu nikimuona mama anajikongoja taratibu sana kuelekea ndani. Mie nilikuwa naendelea tu kumwomba msamaha baba ili aweze kunistiri hata kwa usiku huo tu, na asubuhi itakapowadia basi nitaondoka zangu. Lakini baba aligoma kata kata kabisa. Baada ya muda kidogo mama alitoka ndani. Nasema hivi, sitaki uingie humu ndani. Aliongea hayo baba, na baada ya hapo aliingia zake ndani. Mama alinifuata pale chini, alinishika mkono wangu na kunikabidhi kitu mkononi. Kweli mwanangu, kuwa makini sana, lakini usijali kuhusu mimi, nitakuwa sawa tu binti yangu. Muda huo ambao mama bado anaongea na mimi pale chini, baba alitoka nje. Alitukuta mimi na mama tumekumbatiana. Na wewe unaungana na mwanao eh? Mama alishtuka baada ya kusikia sauti ile ya baba. Aliniachia kwenye ile kumbato na haraka aliingia zake ndani. Nilishuhudia baba anafunga mlango. Nilienda kumgongea na kumsihi aweze kunisaidia na aweze kunisamehe, ila ni kama tu nilikuwa nikimpigia mbuzi gitaa. Niligonga muda mrefu sana mpaka nilichoka. Nilikaa chini ya mlango na sikuacha kulia hata kidogo. Taratibu majirani nao walianza kutawanyika. Hakuna aliyenionea huruma kusema hata ni stili tu kwa usiku huo mmoja. Lakini zaidi ya wote waliishia tu kunibeza kwa maneno ya kejeli. Baada ya majirani wote kutawanyika, ndipo nilikumbuka kuwa nimeshika kitu mkononi mwangu. Nilikunjua mkono wangu nikakutana na karatasi kubwa ikiwa imefinyonga sana mpaka ikaonekana kuwa ni ndogo. Nilianza kuikunjua taratibu ile karatasi. Lakini sikuamini baada ya kukuta hela mule ndani ya karatasi shilingi 50,000 kwenye ile karatasi. Na ile karatasi ilikuwa imeandikwa mjumbe mfupi tu wa maandishi usemao kuwa, mwanangu Leila, hiyo 50,000 itakusaidia mwanangu kwenye hiyo safari yako mpya ya maisha. Namba za dada zako ziko hapo na namba ya dada yako Nasla hiyo hapo, nitawasiliana naye.
Nilimaliza kusoma ule ujumbe ndipo nikakumbuka simu yangu. Nilishika kichwa, maskini simu yangu. Sijui niliacha hotelini au wapi, maana ilikuwa kwenye kipochi kidogo nilichoshika kama urembo kwenye siku yangu ya harusi. Nilikaa nje ya nyumba yetu mpaka saa 11 alfajiri hivi, japo usiku kwangu ulikuwa ni mrefu sana na sikupata hata repe la usingizi mpaka palipokucha. Nilikuwa nishapanga pakikucha tu nianze safari ya kuelekea Dar es Salaam kwa dada Nasla, maana yeye ndiye dada mwenye mapenzi sana na mimi, tofauti hata na dada Mariam. Nakumbuka ilikuwa saa 11 alfajiri hivi, nilianza kukatisha mitaa kuelekea bandarini. Nilifika mtaa wa tatu, nilikuta wameanika nguo nje. Nikasema tu moyoni mwangu, Mungu wangu, Mungu utanisamehe tu bure. Kwa mara ya kwanza nilishiriki dhambi ya wizi pasipo kupenda, maana nisingeweza kutembea na gauni lile la harusi. Nilipitia dela la watu juu ya kamba, nikatafuta sehemu isiyo na uwazi, nikavua shela, nikavaa lile dela, na hapo ndipo kidogo nilijiamini na kutembea bila hofu ya aina yoyote ile. Nilifika bandarini, sikuwa na kitambulisho wala kadi ya mpiga kura. Kimbembe kupata tiketi sasa. Na hapo ilinibidi nianze kuomba watu wanisaidia kunipatia au kunikatia tiketi. Lakini bahati ilikuwa kwangu siku hiyo, baada ya kumwomba kijana mmoja hivi wa Kipemba. Alikubali na kweli alifanikiwa kunipatia tiketi, japo kwa mbinde sana. Basi tuliingia kwenye meli na safari ikaanza. Baada ya masaa 4 tulifika Tanzania bara. Lakini kwa muda huo wote mwenyeji wangu alikuwa ni yule kijana aliyenisaidia kunikatia tiketi kwa kitambulisho chake. Tulitoka mpaka nje ya bandari. Nilimwomba kijana yule simu yake ili niwasiliane na dada Nasla, maana sikuwa nimewasiliana naye na hakuwa anajua kuwa leo anapokea mgeni nyumbani kwake. Nilimpigia dada simu na wala hakukawia sana kuipokea. Dada yangu, nilimuita kwa unyonge sana huku machozi yakiwa yananilengalenga. Leila mdogo wangu, kwema? Alijua ni moja kwa moja ni mimi kwa sababu sauti yangu anaijua fikra kabisa. Sio kwema dada, naomba nifuate hapo posti nje ya bandari. Posti? Unazungumzia posti gani Leila? Hii ya Tanzania bara, nilimjibu dada, na nilikuwa nikishaanza kulia tayari. Acha utani wako bana, eti Lei. Umefikaje posti? Na mimi najua upo kwa mumeo, umetoroka wewe? Dada, sio muda wa kuzungumzia mengi kwenye simu. Simu yenyewe nimeazima tu kwa mtu hapa. Naomba nifuate dada, nipo nje hapa ya bandari. Ukifika utaniona. Nampa mwenye simu yake simu. Sawa, nakuja sasa hivi. Kaa sehemu ya wazi basi ili tusipishane sana na watu tusipate tabu kuonana. Sawa. Nilikata simu na kumpa yule kijana simu yake. Nilimshukuru sana sana sana, maana kanivusha kiasi kwenye matatizo yangu haya. Yule kijana hakuwa mtu wa mambo mengi sana. Tuliagana na akaondoka zake. Muda huo nilitafuta sehemu nzuri ya wazi karibu na nje ya bandari. Nilikaa kumsubiri dada yangu. Na baada ya risari 1.5 hivi dada aliweza kufika. Wala kupata tabu sana au shida kuweza kunipata. Baada ya kusogeleana karibu, nilimkumbatia dada na kuangua kilio kizito. Jamani Leila mdogo wangu, kuna nini? Mbona unanitisha hivyo na ujio wako? Hebu nyamaza kwanza basi kulia, hebu acha. Ona watu wanavyotushangaa hapa. Kama tuna msiba Leila. Baada ya maneno haya ya dada nilinyamaza, na baada ya hapo dada aliniuliza kama nimekula chochote kile. Dada, sisikii kula dada yangu. Napataje hamu ya kula kwa mfano? Na nimeelemewa na matatizo namna hii. Niliendelea kumwacha dada kwenye sintofahamu ama dimbwi zito la mawazo. Anajua mdogo wake nishakuwa mke wa mtu na nimefunga ndoa jana tu. Leo hii nimeshafika Tanzania bara kutoka Zanzibar.
Tuliondoka pale bandarini na dada, safari kuelekea kwake ilianza. Tulifika kwake Temeke jijini Dar es Salaam. Ilikuwa kama ni vile ni baada ya masaa mawili hivi nilikuwa nishaoga na kula, ndipo nilianza kumsimulia dada yale yote yaliyonikuta. Sikutaka kumficha chochote kile. Kwa muda huo dada alinionea huruma sana. Mdogo wangu, tutaishi wote hapa, ila maisha ya dada yako bado sana ya nia kujitafuta tu. Kama unavyojua tena, nimeolewa ndoa ya mitara pia. Mwanaume mwenyewe ana nyuma wala mbele. Anachojua yeye ni kuja kula tu na kulala. Kodi analipa kwa mbinde sana, ila ya kula tu ananipa shilingi 3000 kwa wiki nzima. Nimechoka na hii ndoa, ila navumilia tu mdogo wangu. Lakini tutakaa wote hapa, wala usiwaze mdogo wangu Laila, sawa? Na wala usijali kabisa kuhusu shemeji yako. Huwa anakujaga hapa kwa wiki mara mbili tu au mara tatu hivi. Asubuhi mimi huwa naenda zangu kuuza maandazi na chai. Kuna sehemu inaitwa Mwenge Mlimani City, huko ndiko ambako naendaga kufanya kazi zangu. Vifaida vyangu vidogo vidogo ninavyopata ndivyo najiwekeza na ndo vinavyonisaidia kwenye mambo yangu madogo madogo na kuendesha tu maisha yangu hapa nyumbani. Sawa dada, asante sana dada yangu kwa kunipokea. Usijali, siwezi kukutupa mdogo wangu. Matatizo hayana ya mwenyewe kama unavyojua, leo kwako kesho kwangu. Sawa? Alafu Laila, umesema huyo Faimu anaishi Dar es Salaam sehemu gani? Hata sijui dada. Aliniambia tu anaishi Dar, ila sijui ni sehemu gani. Sawa. Karibu sana mdogo wangu, na ujisikie tu uko sawa kabisa kama nyumbani kwako mdogo. Sawa eh? Sawa dada. Nilianza kuishi na dada Nasla na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Dada alikuwa na moyo safi kabisa. Tuliishi vizuri, alinijali mno kwa kweli. Dada Nasla alimpa taarifa mama kuwa nipo kwake, na mama alisihi tu kuwa iwe siri yetu na baba asiweze kujua. Miezi mitatu ilifika tangu nianze kuishi na dada Nasla. Tumbo langu lilianza kuonekana sasa. Shemeji naye hakujali sana kuhusu mimi kuishi kwa dada pale, ila aliacha kabisa kutoa hela ya matumizi, na ni kama vile alimsusia dada hivi. Lakini kwa muda wote huo dada hakujali. Maisha yaliendelea kama kawaida tu. Biashara aliyokuwa anaifanya alikuwa anapata faida japo sio kubwa sana, ila ilikuwa inatosha kula sisi wawili na kufanya mambo yetu madogo madogo. Siku moja baada ya dada kurudi kwenye biashara zake, nilimwomba tuweze kuzungumza pamoja. Dada, naomba kesho tuongozane wote nikakusaidia kuuza, ikiwezekana pika chapati na maandazi mengi hivi, tukashinde wote huko ili tuweze kupata faida nyingi. Leila mdogo wangu, utaweza kweli? Maana ni mbali na hali yako hiyo kuhangaika, naogopa mdogo wangu. Tusije tukamharibu mtoto eti. Alafu unajua dada yako anavyomsubiri kwa hamu. Si unajua mwenzio mpaka leo sijabahatika kupata mtoto. Naambiwa kizazi changu kipo mbali sana. Kwa hiyo kupata mtoto ni majaliwa tu ya Allah tu. Bwana dada, usiseme hivyo, utapata bwana. Nyakati za Mungu ndizo nyakati sahihi. Kuhusu mimi usijali. Kama nilipangiwa kupata nitapata tu. Ila sio kwa kuweza eti useme hivyo kuwa ndo nilale tu nyumbani nisifanye chochote kile. Hiyo sio sawa kabisa. Haya basi, tutaenda kesho kajaribu. Tulikubaliana na dada kesho tuende wote kwenye biashara zake. Basi tulianza kuandaa maandazi kwa ajili ya kuuza kesho. Chapati huwa anaweka oda kwa mtu, anampikia na yeye anaenda kununua chapati moja shilingi 250. Alafu pia anakwenda kuuza shilingi 500. Maandazi moja pia anauza shilingi 250. Kikweli nilikuwa nashangaa sana. Maana kule kwetu Unguja andazi ni shilingi 100 tu, chapati ni shilingi 200. Lakini yeye huko anauza chapati moja shilingi 500. Kesho yake majira ya saa 11 hivi tuliweza kuamka na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini.
Dada alinihurumia, lakini niligoma na kumlazimisha tu tuweze kwenda na mimi pamoja. Nilikuwa najisikia vibaya, yani dada anahangaika kutafuta pesa kwa taabu sana, mimi nilale tu ndani. Na maneno mtaani yalishakwisha kuanza. Basi tulifika kwenye biashara anakofanyia dada. Eneo lilikuwa la wazi tu. Alikuwa anafanya biashara yake ni chini ya mti. Ameweka zake mabenchi na meza zake tu, wateja wanakuja hapo wanahudumiwa. Alikuwa anauza chai ya rangi na ya maziwa, chapati na maandazi. Nilianza kusaidia sana na dada kuwahudumia wateja waliokuwa wanakuja pale. Wengi walikuwa ni wanaume, vijana, wababa na wazee. Kwa sikio mpaka saa 7 mchana hivi tulikuwa tumemaliza kila kitu. Tulifungasha vitu vyetu na kuanza kuondoka kurudi zetu nyumbani. Leila, leo biashara ni nzuri sana. Sikutegemea kama nitamaliza kirahisi hivi. Inaonekana mdogo wangu Leila una nyota sana na una nyota kali sana wewe. Ilikuwa ni maneno ya dada. Nilitabasamu tu na sikujibu chochote kile. Tulifika nyumbani na dada aliniambia nipumzike, yeye ataweza kupika. Niliingia zangu chumbani nikalala, maana nilikuwa nimechoka kwa kweli. Kama mjuavyo, mwanzo ni mgumu sana. Ikawa ni kila siku tunaenda na dada weekend tunapumzika zetu. Lakini kitu kilichonishangaza zaidi, wanaume wa daa bwana. Yaani walikuwa wananiona ninavyohema na kuhangaika na tumbo langu, lakini hawakuacha tu kunitongoza. Na kama hujuavyo Leila, mimi nilikuwa ni mzuri wa umbo mpaka sura, na ni mpemba pyu kabisa, yani ile asilia. Mrefu, mwembamba kiasi, mweupe pe. Sina hata doa mwilini mwangu. Na zaidi nilikuwa ni mpole mwenye haiba ya kike. Kama unavyojua kwa mtoto wa kike changamoto za kutongozwa asikwepeki kabisa. Lakini kikubwa akili ilikuwa kumkichwa kwangu. Kila mteja aliyekuja macho yote yalikuwa kodo kwangu mimi. Mwanzo nilikuwa najionea taabu sana, ila baadaye nilizoea. Kikubwa tu tunauza na kumaliza haraka na kurudi zetu nyumbani.